Ndugu Waislamu, tunaposherehekea siku hii ya Eid al-Adha, kila mmoja atambue wajibu wake wa kuwakumbuka maskini na wale wote wenye uhitaji. Kutoa sadaka kwa maskini ni sehemu ya ibada ya Eid al-Adha. Siku ya leo tuitumie vizuri kwa kuwakumbuka wale ambao hawajajaliwa, ili nao waweze kufurahi pamoja nasi. Tunapopata fursa ya kuchinja, tuwakumbuke waja wote wenye uhitaji, yaani yatima, wajane, wazee na makundi mengine ya watu wenye uhitaji vile vile. Aidha, tuwakumbuke majirani, ndugu, jamaa na marafiki. Niwakumbushe tu Waislamu wenzangu kutoa sadaka ya siku hii ya leo ya Eid al-Adha kwa maskini kutatupatia sote thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, niendelee kuwasihi sana tufanye ibada za kuwarehemu marehemu wetu, tuwaombee dua ili Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu. Utaratibu huu uendelevu na tuwafunze watoto wetu kuendelea kuwafanyia ibada wale waliotutangulia. Ndugu Waislamu, leo tunaposherehekea sikukuu hii kubwa, tutumie nafasi hii kufanya tafakuri kuhusu kisa cha Nabii Ibrahim alayhi wasallama, ambaye alionyesha upendo mkubwa na unyenyekevu mbele ya Mola wake na akawa tayari kumtolea sadaka mwanaye. Hii imeelezwa vizuri sana na naibu mufti, na hivyo tutumie fursa hii kujitafakari sisi wenyewe, ni kwa namna gani tunampa Mola wetu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tukiona tumepwaya katika kujitoa, basi tuanze sasa kumpa Mwenyezi Mungu nafasi ya kwanza siku zote. Ndugu wa Tanzania, wako wenye hofu wanasema usalama wa taifa hili. Tisi ana miaka 22 hapa, lakini swala ulinzi na usalama bado liko pale pale, na yeye anakuwa analindwa na vyombo vyetu, na pale kila kitu kinachokuja kinakaguliwa, na tumenunua scanners mpya ziko 6 zinafanya kazi, kila mzigo unachunguliwa na vyombo vyetu pamoja na uwepo wake. Hata huyu akija, ulinzi na usalama vimebaki pale pale. Kwa hiyo niwatoe hofu kwenye eneo hili wa Tanzania. Malengo yetu yanalenga kuboresha uchumi. Hawa wanaotukimbia warudi watumie bandari yetu, na tunaamini huyu kwa kuwa ni mzuri kwenye teknolojia, lakini pia ana uwezo mzuri na anafanya hivyo kwenye mataifa mengine. Sisi tunatamani aje afanye hayo hapa kwenye eneo tutakalompa na kukubaliana. Wakati wa makubaliano naye, maoni yenu yote yatazingatiwa, ushauri wenu wote utazingatiwa, hofu yenu tutaizingatia na tutakuwa makini. Tunataka tufanye hilo ili taifa letu liweze kupata uchumi mkubwa. Nimerudia hayo machache ili kuendelea kuwatoa hofu, lakini kuwapa faraja kwamba serikali yenu hii sikivu inawasikia na sisi tunayafanyia kazi. Tunatambua wanazuoni wanaeleza haya na sisi tunazingatia. Wananchi wa kawaida wamesema haya, tunazingatia. Waheshimiwa wabunge wamesema, wameshauri sana na sisi tunazingatia. Wadau, vyama vya siasa vinazungumza na sisi tunazingatia. Muhimu katika hili, wakati wote tunapoendelea na mjadala, mjadala huu wa bandari usitugawe wa Tanzania, usipelekee tukasambaratika. Tusitumie nafasi hiyo kutugawa kwa namna yote tu, kiitikadi, kidini, kisiasa. Sisi ni Watanzania, ni wamoja, jambo letu ni moja. Serikali yenu itaratibu haya. Kwa hiyo niliona nitumie nafasi hii, Katibu Mkuu, umesema serikali iendelee na elimu, tutaendelea na elimu. Na mimi pamoja na waziri mwenzangu wa Wizara ya Uchukuzi tutaongoza utoaji elimu, na tunaamini Watanzania watatuelewa kwa malengo yetu na hasa hatua ambazo tunatamani kuzifikia. Nikiwa nakamilisha sasa, nataka niseme tu, mashekhe, Na viongozi wenzangu wa dini, tuendelee kuiunga mkono serikali kwa yale yote ambayo yanaleta manufaa kwetu, ikiwemo na uwekezaji kwenye maeneo mbalimbali, kwenye maliasili, utalii. Nimeona watalii wengi siku hizi wanakuja. Hata Mheshimiwa Rais alipobuni Royal Tour hakuna Watanzania walielewa, lakini baada ya kufanikiwa wameelewa. Mjue kwamba dhamira yetu ni ya dhati na ina matokeo. Tusubiri matokeo, tuje tutathmini kwenye matokeo. Za kulevya. Tatizo la dawa za kulevya limekuwa janga la kidunia na ni tishio kwa maeneo mbalimbali. Nchi yetu nayo kwa upande mwingine imekuwa ikikumbwa na athari hii na imekuwa tatizo ambalo linatishia nguvu kazi kwa vijana wetu. Na ukweli huo umeifanya serikali kuchukua hatua mbalimbali za makusudi ili kukomesha au kupunguza kabisa matumizi, uzalishaji, usambazaji, uuzaji na matumizi ya dawa za kulevya. Tumejitahidi kudhibiti uingizaji wa biashara ya dawa kutoka nje ya nchi kuja ndani kwa kuweka vituo maalum vya ulinzi kwenye maeneo yote yanayofikiwa na abiria, bandarini, vituo vya mabasi, maeneo ya viwanja vya ndege na maeneo yote yenye mikusanyiko ili kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya. Kupitia hatua hizo zilizochukuliwa na serikali, tayari tumeanza kupata mafanikio ya kuzuia uzalishaji. Siku za hivi karibuni tumeweza kufyeka zaidi ya ekari 179 mkoani Arusha za kilimo cha bangi na mirungi. Tunazuia usafirishaji. Tumeweza kugundua namna dawa zinavyoingia nchini na kudhibiti kutumia mitambo maalum tulionayo. Tunaendelea kudhibiti matumizi na mabiashara inayoendelea kwenye maeneo haya na tutaendelea kufanya hivyo. Watanzania, naomba tushirikiane, tudhibiti dawa za kulevya, vizazi vyetu vitapotea.